Suratul Qasas aya nambari 77. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameorodhesha mambo matano. Anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, moja. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, mbili. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, tatu. Wala tabghi al-fasada fil ardi, nne. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidina, tano. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ametakasika mno. Mwenyezi Mungu ametuambia kwa kutupa amri, wabtaghi fima, wabtaghi ni fi'lu amri mabniyu ala hadfi harfu al-illa. Mwenyezi Mungu anasema natafuta fima ma min hurufi al-umum, ambazo inakusanya ma katika vitu vyote ambavyo havina akili. Kuna ma katika hurufi al-umum, ma, man, na kuna asmaul mausula. Kwa hiyo Allah mtukufu aliposema wabtaghi fima ataka Allah, kwamba tafuta, wabtaghi tafuta, fima katika vitu vyote ambavyo Allah alivyokupa, dar al-akhirah, utafute akhira. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia macho yako mawili, amekupa kiujumla wewe leo binadamu wako tu ni kitu ambacho Allah amekupa tunu, kwani asingeshindwa wewe kukumba kiumbe kingine tu ukawa kama vile mende, kama vile mjusi. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi kile anachokifanya kwa nini amefanya, lakini wewe na mimi tutaulizwa moja baada ya kingine, kwa nini umefanya hiki, kwa sababu gani, na kwa nini umefanya hiki, kwa manufaa ya kitu gani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri kwamba tafuta kile ambacho tafuta katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa kutafuta akhera. Kwa hiyo chochote ambacho Allah amekujalia, amekupa uwezo, nguvu, maarifa, amekupa kipato, tena haijalishi kwamba kipato hiki kwamba awe tu lazima mtu ni bosi, ni tajiri. Hata wewe ambaye unaipata riziki yako ya kila siku, wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, kupitia hiyo hiyo itafute kwa Mwenyezi Mungu ameshakupa, itafutie pia dar al-akhirah, maisha ya akhira. Lakini Allah anatufahamu zaidi kuliko hata sisi wenyewe ambao sisi tunapojitambua. Mwenyezi Mungu akasema wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia hii. Wewe ni mwanadamu, unahitaji kuishi, una familia, una ndugu wanaokutegemea. Kwa hiyo unapotafuta utakachokipata, basi wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia hii. Unahitaji kuishi, unahitaji matibabu, unahitaji kupata mavazi, unahitaji kupata kipando, unahitaji kupata mahala pa kuishi. Kwa hiyo wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia hii unayoishi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, lakini Allah anasema fanyeni wema au fanya wema kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyokufanyia wema wewe. Wema wa Mwenyezi Mungu uko mwingi sana kwako. Tukisema tuuchambue hapa kutafuta kwamba Mwenyezi Mungu kuna wema gani ambao amekufanyia, wallahi hatutaweza kikazi hiki kitakuwa ni chenye kuisha na bado mengi tutakuwa tunayaona. Allah tabaraka wa taala amesema kuwa wala ahsin kama ahsana Allahu ilayk, nafanya wema kama vile Allah mtukufu alivyokufanyia wema. Wala tabghi alfasada fil ardi, lakini Usije ukatafuta kufanya ufisadi katika dunia hii kwa namna yoyote ile, ufisadi wa design yoyote ile. Wala tabghi alfasada fil ardh, usije ukatafuta kufanya ufisadi katika ardhi hii. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ardhi. Lakini aya mwisho namalizia ukasema inna Allaha la yuhibbu almufsidina, kwa hakika Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya ufisadi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tunacho aya hii imetukumbusha na pia imetutahadharisha vitu kadhaa wa kadhaa. Imetupa amri kwamba kwanza, vile vitu ambavyo kama una kipaji, kama una kipato, kama una elimu, kama Mwenyezi Mungu amekujalia aina yoyote kitu ambacho amekujalia, basi kwa kutumia kitu hiko itafute maisha mengine baada ya haya, kwani baada ya maisha haya ya dunia kuna maisha mengine. Ad-dunya mamarrun wal akhirah hiya al-maqarru, dunia ni mapito tu, lakini akhera ndio sehemu ya kuishi kwa muda mrefu. Dunia ni mapito, lakini akhera ndio sehemu ambayo tutakayoishi kwa miaka mingi, au ndio sehemu ya kudumu, khalidina fiha abadan. Kwani hebu tu ujiulize tu hivi sasa, leo hii tunazungumza ni mwaka 2025. Kwa hiyo ikiwa kama ni mwaka 2025 miladi, lakini ni mwaka 1447 Hijiria, bimaana kwamba kuanzia day one inapoanza kuhesabiwa miaka hii, tarehe hizi, basi kuna roho ya mtu ilitoka siku hiyo. Lakini roho ya mtu huyu ilipotoka mpaka leo hii ina miaka 2025 miladi, bimaana kwamba mtu huyu yupo katika maisha ya barzakh tu, pale yupo katika maisha ya kizuizi. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sura hii tunapokwenda ni kurefu kuliko tunakotoka. Hata ukajaliwa hapa ukaishi miaka yako 70, 80, 150, basi wewe tambua tu kwamba unapoelekea ndio kukubwa zaidi kuliko unapotoka. Kwa hiyo wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia katika vile vitu ambavyo, tafuta kwa kupitia vitu ambavyo Allah amekupa dara al-akhirah, itafute nyumba ya akhira au tafuta maisha ya akhira. Ndugu zangu katika imani, wapo ambao mtu anaweza akajisahau kwa namna yoyote ile, anajisahau kabisa na kuona kwamba hapa duniani ndio kafika, ndio maisha yake yako hapa. Anaweza akafanya ufisadi wa kila aina, pengine mtu huyu akawa ameaminiwa katika sehemu yoyote ile, yeye akatumia nafasi yake hiyo au uaminifu waliompa watu, uaminifu huo wa kumwamini yeye, wa kumpa jukumu fulani, basi akaona afanye yale ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi wala jamii kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, kumbuka wala tukumbuke kwamba utakiwi kufanya aina yoyote ya ufisadi, lakini pia Mwenyezi Mungu anakutaka ufanye mema kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu wewe alivyokuwa amekufanyia wema, lakini amekutahadharisha kabisa kwa kusema inna Allah la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya ufisadi, wenye kufanya ubaya, wenye kufanya dhulma, wenye kufanya zihaki kwa wenzao, wenye kufanya aina yoyote ya madhila. Mwenyezi Mungu watu hawa hawaridhii, hapendi tabia hiyo. Ya jamaatul khair, mara ngapi ambapo umejilazimisha wewe na kuyafanya yaliyokuwa mazuri, lakini hapo hapo kuto kusahau yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekuwekea hapa duniani. Ipo hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa itafute dunia yako kaannaka taishu abadan, kama vile utaishi hapa milele. Wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, na ufanye amal, matendo mazuri kwa ajili ya akhira yako kama vile utakufa kesho.